Welcome to Vijana TV show, and I have a very emotional message to all of my Congolese people who live in different places all over the world. Nawaletea hii ndugu zangu wa Afrika ambao mnaishi sehemu mbalimbali, kutokana na my feeling, I feel proud to be Congolese first of all, na nashangaa sana kuona vijana wenzangu ambao wanaishi nchi kama Marekani, Canada na Australia na saying they are from Congo. Wengine wanasema wametoka Tanzania, Kenya, Uganda. They don't really like to say they are from Congo because of what has been going on in Congo. So unfortunately mimi naona wanapotea, hawajui anachokifanya, kwa sababu kuwa Mkongomani ni jambo sahihi, ni kitu ambacho inabidi ukifanye kama mama yako na baba yako wametoka Kongo. So ushauri wangu kwenu nyinyi vijana, acheni ujinga, yani acheni ujinga. Nationality will not going to change, my brother. Yani you'll be Congolese even if you change nationality, kwa sababu kule ambako umetokea ni vigumu kuchange originality, yani ni ngumu sana kuchange originality pale wazazi wako, wazee wako, sehemu ambayo wamezaliwa, hiyo haiwezi katoka. Hata kama ukichange nationality, kuna sehemu pale wata mention you are from somewhere, unaona. Lakini unfortunately vijana wengi ambao wamezaliwa pale ma Tanzania tuliokuwa tunaishi nao wanakataa kabisa sio Wakongomani. Hicho ni kitu ambacho mimi kinanisikitisha sana kuona Mkongomani wa baba na mama anasema yeye sio Mkongomani. Sijui reason ambazo zinawafanya waseme hivyo, na I don't know like what's behind their feeling, lakini nafikiri ni ujinga na ni kutokujielewa tu, kwa sababu kuwa Mtanzania au kuwa Mkongomani is not going to change you. Haiwezi kabadili maisha yako kwa sababu ya kuwa kabila fulani au kutoka nchi fulani. We are here in America to focus for what we can do for our future. It's not about being Congolese or being Tanzanian. Huo ni ujinga, acheni ujinga ndugu zangu. You stay loyal to your country. So like me, my name is Hussein. I'm very proud Congolese boy. Thank you all for listening.